Ikiwa unashangaa kwa nini kila siku wewe huna pesa, kwa nini kila siku wewe kipato chako ni kidogo, inaweza ikawa kuwa kwa sababu ya tabia ambazo unazifanya saa nyingine bila hata kujua kama tabia hizo ndio chanzo cha umaskini wako. Embu tuone leo tabia hizo ni zipi? Kuchelewa kuamka. Ngoja nikuulize kitu. Unapochelewa kuamka, ni nani atakuajiri au kukupa fursa za kujikwamua kiuchumi? Watu waliofanikiwa kamwe hawalali kupita kiasi. Wapo bize kusaka fedha asubuhi na mapema. Watu maskini mara nyingi huwa hawathamini asubuhi zao. Huamka kiholelaholela bila hata mipango yoyote ya jinsi ya utendaji wa kazi unaoweza kupunguza ukali wa maisha. Hii ni tofauti na watu matajiri ambao hutumia asubuhi zao kama dhahabu kwa kufanya mambo muhimu ya kuleta maendeleo. Ukitaka kufanikiwa katika maisha na kuachana na umaskini, acha tabia ya kuchelewa kuamka. Poteza muda katika mitandao ya kijamii na TV. Watu wachovu hutumia muda wao mara nyingi kwenye mambo yasiyo na maana kama vile Instagram, TikTok, TV, kwa kutaja machache. Hawa ni watu ambao hawana kazi ya kufanya zaidi ya kutazama simu zao na kucheka huku wakijisaulisha kama wao ni maskini. Badala ya kutumia muda huu kwa kukaa na kupambanua ni jinsi gani wanaweza kujikwamua kiuchumi, wapo bize kufuatilia habari za mastaa. Mara o Diamond kafanya vile, mara Zuchu alipanda na kushuka. Si mbaya kuangalia TV jioni badala ya kazi kwa burudani au vichekesho vya simu vya hapa na pale. Ila ukijiona wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni upo katika mitandao ya kijamii kuangalia umbea na mambo yasiyo na maana, ukiona una tabia hii, ndio chanzo cha umaskini wako. Badilika. Kulalamika badala ya kuchukua hatua. Hakuna watu wanaojua kulaumu na kulalamika kama watu maskini. Mara nyingi utasikia serikali au ndugu, wazazi ndio chanzo cha umaskini wao, bila kujua kwamba kulalamika ni rahisi kuliko kuchukua hatua. Mara oh, nimesoma ila mpaka sasa sina ajira, au na mjomba wangu tajiri ila hanisaidii, au oh, mimi na kimavi sinaga bahati. Dada, kaka, shangazi, kijana unayenisikiliza, hakuna mtu atakayekuja kukuokoa kiuchumi kama wewe mwenyewe umebeteka. Hakuna nabii atakayekuombea upako wa mafanikio na kuamka kesho tajiri bila kufanya kazi. Hakuna kafara utakayotoa kwa mganga itakayokupa utajiri bila maumivu. Amka sasa, acha kulalamika. Fungua macho yako na kutathmini ni kitu gani unaweza kufanya ili kubadilisha maisha yako. Kulalamika sio suluhisho la kujikimu kiuchumi. Chukua hatua leo. Amua kubadilika na kubadilisha maisha yako. Kulimbikiza madeni. Maskini wengi hupenda madeni, iwe kausha damu au kuweka mali zao bondi, mradi tu apate pesa za haraka haraka. Madeni kama madeni sio mabaya kwa sababu kuna aina tofauti tofauti za madeni. Kwa mfano, kununua bajaji kwa mkopo wa benki huku ukitumia bajaji hiyo ili kulipa deni na kujiingizia kipato. Hili ni deni nzuri kwa sababu husaidia kujenga mali na kuongeza uwezo wa mapato. Deni baya ni lile la kukopa kwa kukausha damu au kikoba ili kuwarusha roho majirani zako kwenye kigodoro cha Amina. Deni hili halina faida yoyote mbeleni zaidi ya kukudidimiza kwenye hali mbaya zaidi ya kiuchumi. Hapa kwenye madeni pia ningependa kuongelea watu ambao wanapenda kukopa pesa kwa ndugu, jamaa na marafiki na hawarudishi, na baadaye wanajisaulisha na kuja kukopa tena, alafu ole wako uwanyime. Jamani, hakuna mtu anayestahili kukupa wewe pesa kwa sababu umeomba. Uchumi wenyewe huu jamani, mgumu kama nini.
Alafu mtu anataka kukasirikia unapomwambia huna pesa. Ukiona una tabia ya kukopakopa bila sababu ya msingi, jua hiyo ni tabia mojawapo inayokuongezea umaskini. Badilika. Matumizi mabaya ya fedha. Waswahili walisema maskini akipata matako hulia mbwata. Kwa sababu haimaanishi sio kila siku wewe ni mtu wa kukosa, la hasha, kuna siku nyingine huwa unapata. Ila swali linakuja, je, unapopata nini kinafuata? Ukiona umepata maokoto na kitu cha kwanza ni kwenda Mlimani City ili kutumbua pesa hizo huku ukiposti status ili kuwachoma watu roho, jua kwamba hiyo ni tabia mojawapo mbaya inayokuongezea umaskini. Ukiona umepata na baa nzima wanaletewa moja moto nyingine baridi, badala ya kuweka akiba kwa ajili ya kesho au kununua vitu vya kuleta maendeleo kama ardhi, elimu au hisa za UTT, jua wewe ndo mchawi wa maendeleo yako. Hakuna shangazi, bibi, mjomba au ndugu aliyekuroga. Tabia moja inayowaongezea watu wengi utajiri na mafanikio ni kujifunza jinsi ya kutumia fedha kwa akili na kuweka akiba. Kijana, acha kuongaonga wadada ambao hata hutakuja kuwaoa. Acha kujali watu wanakufikiria nini eti kwa sababu una simu ya kitochi na sio iPhone. Fanya maamuzi sahihi ya kutumia fedha kwa nidhamu ili kufikia malengo yako na kujiepusha na umasikini. Ikiwa una tabia mojawapo katika ya tabia hizo tulizozitaja hapo juu, sio kwamba umeshafeli kimaisha, la hasha, bali unaweza kujifunza leo. Moja ya sababu kwa nini muda wote wewe umechacha. Shule ya Maisha inakuhamasisha kuchukua hatua muhimu na kubadilika ili uweze kujikomboa kiuchumi. Ikiwa uko tayari kuboresha maisha yako, bonyeza kitufe cha kujiandikisha na kusubscribe kwenye chaneli yetu. Hapa tunajifunza mambo mengi mbalimbali ya kiuchumi ili kuachana na umasikini. Hadi siku nyingine, asanteni kwa kunisikiliza. Kwaherini.